Kama daktari nina jukumu la kucheki kinga yako, lazima nicheki HIV. Kwa sababu gani? Haiwezekani it takes 15 years to get saratani. Why on earth did you get una miaka 30? Kwa hiyo it's a sign kwamba kinga yako imeshuka. COVID haiwezi kukua kama unachanga, labda ukishakuwa na magonjwa sugu yasiyoambukiza, ukileta magonjwa yanaambukiza kama COVID ndio inakuondoa. Kwa hiyo sera hii ina link kabisa kati ya HIV na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Kwa hiyo watch your behavior, angalia tabia yako, angalia mahusiano, enjoy life, usiweke mauchungu ndani, jali afya yako ya akili. Lakini kingine physical health. Mke wa askofu Geita amejiua, alienda hospitali akapimwa, akakutwa na saratani ya tumbo akajinyonga. So chini ya hili jua ukiwa na maumivu, kuna vitu vina thamani hatuvioni, vinapoondoka ndo unajua umuhimu wake. Kwa hiyo nikuombe, cheki unachokula, sikuzuii kunywa mimi. Nitakuwa mnafiki hapa kuzuia kunywa. Unakunywa kiasi gani it matters. Nyie ni wasomi. Ingia kwenye internet hapo, andika alcohol calculator. Alcohol calculator. Itakuja calculator, unapopiga vyombo unaingiza umri wako, unaingiza jenda yako, unajua ni chombo kimeingia kiasi gani kwenye damu, niendelee na maji au nisiishie na maji. Kila kitu kwa kiasi. Msomi wa leo, haki ya Mungu ananisikia. Mimi naishi Kinyerezi. Nenda pale Kinyerezi pale kituoni uone msomi anakwenda kula India analipaka chumvi. Chumvi. Unajuaga chumvi ikiingia kwenye mwili wako nini kinatokea? Anagombana kabisa chumvi na pilipili anaweka hivi. Indi siku hizi embe linawekwa chumvi juu, yani nyekundu. It's like tunaishi maisha alafu wamama wana kitu kinaitwa in between meals. Yaani katikati hapo akiwa ofisini kwenye laptop ana ubuyu wa babuisa, karanga, korosho, visheti. Yaani unamwambia unakula pesa, mimi nakula kidogo, ahesabu kwamba kile kinaitwa in between meals kina nguvu sana kwenye magonjwa. So mimi niwaombe sana, afya ndio mtaji wa kwanza wa maisha yako. Unahitaji nguzo nne to survive. Nguzo ya kwanza ya msingi ya kwanza ni kula kwa adabu, eating healthy. Nguzo ya pili kabisa ya muhimu, reduce unnecessary stress. Nguzo ya tatu inaitwa mazoezi. If you have never checked your pump, hujawahi kwenda hospitali ukacheck echo, usiingie ingie uwanjani utakufa. Check your health first. Moyo wako unaweza kusupply ukikimbia hapa kilomita 21 ukazunguka uwanja ukahesabu total ya 21 kilomita ukazunguka. Je, pampu yako ya moyo inaweza kusupport? Wamekufa watu kwenye marathon. Check your health first before you enter kwenye haya mazoezi. Kama hujawahi kucheki afya yako, fanya kitu kinaitwa brisk walk. Wajamii ya kiasi ya Upanga wanatembeaga jioni kabla ya kwenda kula urojo, wanatembea hivi, wanaenda usalenda, ile inaitwa brisk walk, ili sukari yao ya siku isibadilishwe kuwa mafuta. Kwa hiyo unahitaji hizo nguzo. Moja, kula kwa adabu. Mbili, fanya mazoezi. Tatu, punguza unnecessary stress. Unnecessary stress. Lakini pia jali afya yako ya akili. Nazungumza haya kwa sababu ninadili na workforce. Yaani sijui niwaambieje, mtu anafanya kazi shirika, anakuja kumchangia mama yake figo. Yeye mwenyewe unacheki figo zimekufa. Ndio the only hope to mother. Yaani mtu anakuja, wengine wote anakuja the only hope to mother, anapimwa na yeye figo zimekufa. Unasema labda it runs in the family. Unaangalia lifestyle yake, unagundua asubuhi anaamka na chai, chapati tatu, soda, supu. Mchana wali, mboga mboga, samaki. Akienda sehemu kunywa anasema naomba mishikaki. Ana specify kabisa nataka ya nundu, maana yake anaomba mafuta. Anaajiriwa kazini ana miaka 28, akifika miaka 40 ana kisukari na pressure. You don't need kutafuta shule kubwa sana kwa sababu anakusanya vitu ambavyo havitumii. Kwa hiyo magonjwa ya kisukari, pressure, saratani sasa hivi anatula vijana 30s, kwa sababu kuna makumi ya maisha 25 35 unapanda umri, afya yako ya miaka 45 55. Nimebarikiwa mimi kuwa escort waheshimiwa, sitataja nani wala nani. Nishawahi kumescort mtu mimi nchi hii, emergency airlift. Nimefika Dubai tukaachwa na ndege kwa sababu tulikuwa tunaenda Hyderabad. Tumeachwa na ndege muda, tukapewa 5 star tulale. Ninakuhakikishia na Mungu anasikia hapa. Mheshimiwa kuanzia mwanzo wa buffet mpaka mwisho wa buffet hana chakula. 52 year old man hana chakula kwa sababu vyote vina masharti kuanzia wali mweupe.